Ninaenda kuwa na mada hii. Kwa kweli tuko kwenye workshop au karakana ya unabii. Na unabii huu wa Biblia nikuambie tu tunaenda kujifunza chini ya mada kuu ambayo ni Freedom Redefined, yaani uhuru watafsiriwa upya. Tutaenda kuangalia unabii wa Biblia alafu tunatumia miwani hii. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba nikuahidi kwamba unabii wa Biblia kama umekuwa ukihisi ni mgumu, leo sina hakika kama utakuwa mgumu kama ambavyo umezoea. Bwana asifiwe. Hebu kama tuko pamoja punga mkono. Bwana awabariki sana. Tunaenda kuangalia unabii kuhusu hali ya sasa ya dunia na mapinduzi yanayojia ulimwengu. Tunaenda kuangalia mambo kadha wa kadha, na ni kuarifu tu mapema kwamba somo hili liko katika maandishi, na ninaamini uongozi wa AlabasterBox Ministry utahakikisha ya kwamba somo hili linawafikia. Kwa hivyo yako mambo ambayo ukitaka kuyafahamu kwa undani utasoma katika andiko hili ambalo limejaribu kueleza katika lugha rahisi kabisa. Kwa hivyo yako mambo yako hapa ndani ya hili andiko, ukipata nafasi ya kulisoma litatumwa, litakuwa shared na kila mtu ataweza kusema. Na tunaenda kuangalia sasa nini maana ya kuishi kidunia. Na kwa kweli workshop hii ya unabii leo nikuambie tu, tunaenda kuangalia kwa nini hali ya kimaisha sasa hivi. Ukiangalia kwenye jamii kuna mtindo wa maisha unaozidi kukua sana, unamweka Mungu pembeni hatua kwa hatua na kwa hakika. Angalia nyimbo miaka ya 70, 80, nyimbo zilizokuwa zinaimbwa, nyinyi wenyewe kama mnaweza mkaingia tu Google ukasearch hata nyimbo tu za kidunia. Tunaelewana jamani? Zilizokuwa zinaimbwa na wazee miaka 70, 80, 90. Utafananisha na nyimbo hizo hizo za kidunia za leo hii, hivi vinafanana jamani? Ukisikiliza wimbo kama huo wa zama hizo unaofahamu wewe na huo wa zama hizi, hivi vinafanana jamani? Si unaona kabisa ukiusikiliza ule unaweza ukafanya namna ukaenda kanisani ukiwa bado kidogo maadili yako karibu na wewe. Tuko sawa? Lakini hizi za sasa hivi ukisikiliza ukaenda kanisani, si unaona kabisa umeshaachana maadili, unaenda kanisani mwili tu. Si ndio jamani? Sasa tunaenda kuangalia kwa nini jamii sasa hivi tunapoongea hapa tulivyokaa hapa hivi tulivyo hapa, achana na watu wa huko mbali wanaopita kule nje, sisi tulioko hapa. Kwa nini hata sisi tuliokuja hapa tuna kiu ya neno la Mungu, lakini kiukweli tunapitia changamoto kubwa sana kuishi maisha ya kidini. Mada kuu ya workshop hii ni Rise of Secularism. Ningeweza kuongeza Death of Authentic Religion, yaani kukua kwa mtindo wa maisha usio wa kidini, halafu kufa kwa dini ya kweli. Bwana asifiwe. Sasa kifo hiki cha dini ya kweli ni kifo hatari, kwa sababu si rahisi kujulikana kwamba kimetokea. Sasa twende tukaangalie mambo ambayo tutajifunza. Naomba nikuarifu tu, kama ulikuwa una ratiba na unataka kuondoka na usifuatilie YouTube, naomba nikujulishe nini utakosa. Tunaenda kuangalia nini maana ya kuishi kidunia, secularism tutaitafsiri, na kisha nitakupatia dodoso ya kufurahisha kwa kweli, na kuahidi itakuwa ya kufurahisha kuhusu kitabu cha Ufunuo, na nitakupa pia mbinu moja nzuri sana ambayo hata wewe ukifunua kitabu cha Ufunuo ukiwa mwenyewe nyumbani unaweza ukaona namna ya kuconnect dots uweze kukielewa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini pia tutaenda kuangalia sasa hapa nilivyoandika, wacha nikusomee nilivyoandika hapa. Huenda ikawa inavutia zaidi hii. Fahamu utabiri kuhusu wimbi la ukana Mungu. Baada ya hapo tutaangalia hali halisi leo yatabiriwa. Nitatumia muda mwingi hapo. Alafu tutaona kwa nini secularism inazidi kushika kasi. Kwa nini mtindo wa maisha unaomfukuza Mungu maishani duniani pote, kwa jamii yote, kwa nini unazidi kushika kasi? Tutaenda kuona mambo mengine ambayo unayafanya kila siku, mambo unayoyafanya kila siku, na utaona kabisa somo hili linahusiana na maisha ya kila siku. Na mwisho tutaenda kuangalia mapinduzi makubwa yanayojia ulimwengu na jinsi yatakavyotokea.
Sasa wapendwa, naomba niwape tahadhari ya kwamba tuko katika siku za mwisho. Hiyo ni tahadhari kwa watu ambao hawampendi Mungu. Alafu niwape habari njema ya kwamba tuko siku za mwisho. Hizo ni habari njema kwa wanaompenda Mungu na wanaomsubiria Yesu Kristo arudi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachagua kwamba tuko siku za mwisho ni kitu cha kutisha au ni kitu cha kufurahisha. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa, naomba niwaambie ni nini maana ya kuishi kidunia. Sijapata nguvu za kuendelea mpaka tuombe. Fumba macho tuombe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakuomba katika muda huu useme nasi sote. Ninakuomba sote tuelewe. Sote tuelewe kabisa mada hii. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nini maana ya kuishi kidunia? Nguvu zimekuja sasa. Hapa kwa muhtasari tunaenda kuangalia tafsiri sahihi ya mtazamo wa maisha ya kidunia, yani secular thinking, katika muktadha wa unabii wa Biblia. Kuna vitu vya kushangaza sana ambavyo nimegundua nikiwa nafuatilia mada hii. Labda nianze na hiki. Watu wengi bila kujali dini, dhehebu, kazi, hadhi, kabila, lugha, mtazamo na fikra, wote wanaingia hapa. Kwa lugha rahisi, kila mtu anahusika. Hata kama kuna mtu anapita pale nje akaamua kusimama asikilize hili somo, linamhusu. Kama uamini, sikiliza. Kuishi kidunia kwa lugha rahisi, tunaenda kuangalia maana ya kuishi kidunia ni nini. Maana ya kwanza kabisa ni kuishi kwa kujiachia bila kuongozwa na maelekezo kutoka kwenye ulimwengu wa kiimani au wa kidini. Vitabu hivi vinavyotupatia mwongozo wa kidini na maadili vinachukiwa kwa sababu vinatubanabana. Yaani kufikiri kidunia ni kwamba ukisikia maelekezo kwa mfano yaliyotolewa kuanzia na Daktari Nixon kuhusiana na namna ya kudhibiti swala la manunuzi na upataji vitu na utumiaji, unaona kama mbona tunabanwa banwa hivi. Hiyo ni secular thinking. Unaona kama unabanwa. Pastor John Atashasta anakuja kufundisha masuala ya familia na mpango wa Mungu kwa familia, unaona yanatubana, yanatubana mno. Dr. Yonazi ndo kabisa, yani mimi naumwa nikae nisikilize mwili unasemaje, niache kutumia dawa. Tunabanwa mno, mna masheria mno. Hiyo ni secular thinking, ni kuishi, ni kufikiri kidunia kana kwamba maelekezo ya Mungu yanatubana. Tafsiri ya kwanza hiyo. Tafsiri ya pili inatolewa na profesa mmoja anaitwa John Paulien. Ameandika sana kuhusu kitabu hiki cha Ufunuo na yako mambo mazuri ninakubaliana naye anayaandika. Tunaona tafsiri nyingine inatuonyesha kuishi kidunia, kwa maneno mengine, hakuna kitu chochote ambacho kinachangia wewe ulivyo ambacho ni zaidi ya nguvu ya kibinadamu. Yaani kama unielewi ni kwamba kwa mfano kama mimi ni mtu mkali, sitamtolea mtu mfano, mimi hapa kwa mfano, mimi ni mtu mkali mkali na hasira. Kama mimi niko hivyo ni kwa sababu ya nilivyokuzwa na wazazi wangu. Kama mimi ni tajiri ni kwa sababu wazazi wangu ni matajiri, au nafanya kazi kwa bidii na nimejipata. Hakuna kinachohusishwa kabisa na Mungu kuingilia kati. Kwa hivyo kama ni hivyo, sina haja ya kutoa zaka na sadaka. Sasa Mungu wa nini? Si nimepambana nimepata. You reap what you sow, unavuna unachopanda. Hiyo na yenyewe ni secular thinking. Ina ukweli ndani yake ila sio ukweli wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sasa katika aina hii ya kufikiri tunaona kwamba kila kinachonitokea au nitajuaje kwamba hiki ni ukweli? Ninaupima ukweli kupitia milango ya fahamu. Ninaona, ninasikia, ninahisi. Hivyo vyote vinatumika kuupima ukweli. Ukiona unaanza kuupima ukweli kwa hisia, hivi ile somo la Dr. Nixon ni zuri, I feel good kusikiliza, basi hili ni zuri. Huyu Pastor John huyu, ila ni zuri, ni zuri. Dr. Yonazi na madawa anatukataza, hili ni baya. Yaani unaupima ukweli kwa kutumia hisia. Jua unawaza kidunia, hauongozwi na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini pia kitu kingine kinachotambulisha kufikiri kidunia, yani secular thinking, ni dhana nzima ya kujitawala. Katika jitihada za kutafuta maana ya maisha, mtu ambaye anatamani kutawala maisha yake anaweza kuamua kuishi akizingatia kwamba Atazikwa vipi? Nani atanizika? Yaani mtu anaamua kwamba niishi vizuri kwenye jamii si kwa sababu nimpendeze Mungu, bali kwa sababu nitapata nini, nitazikwa na nani? Au niishi hivi ili niweze kupata mchumba kwenye hili kanisa, kwa sababu nikiwa mtu ambaye sina maadili nitakosa mchumba. Lakini pia mtu anaona kwamba akipata kazi nzuri, ndoa imara, akikuza kipaji chake kama uimbaji na vipaji vingine vya kimichezo, anaona ndiyo maisha yanakuwa na maana. Kwa maana hiyo basi tunaona masomo, wawasilishaji wengine wote walikuwa wanatoa utangulizi wa somo hili. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu wengi wanaona kupata vitu ndio kunayapa maana maisha. Kwa hivyo sitaeleza kwa undani kwa sababu tumeshasikia wasilishaji wengine. Dhana nyingine inayoelezea kufikiri kidunia au kuishi kidunia ni relativity. Dhana hii inatuonyesha kwamba ukweli unabadilika kulingana na mazingira. Kitu kinaweza kuwa ukweli leo na kisiwe ukweli kesho. Kinaweza kikawa ukweli kwangu, kisiwe ukweli leo. Truth is relative, not absolute. Kwa watu wengi leo wanaamini kwamba yani nyinyi wa Sabato, okay, muabuduni Mungu, piteni hiyo njia yenu ya usabato. Mimi ninapita hii yangu ya Jumapili, tutakutana wote mbinguni. Hiyo ni fikra si ya kidini, ni fikra ya kidunia. Bwana asifiwe. Ukiona kwamba yani Pastor John au mafundisho yako ya mpango wa Mungu kwa familia, we nenda nayo, mimi napita kwangu, tutakutana mbele kwa Mungu. Hizo ni fikra za kidunia. Bwana asifiwe. Hebu kama tunaelewana punga mkono. Unajua ni vizuri ukiwa unaongea afu watu wanakuelewa. Bwana asifiwe. Dhana nyingine inayotuonyesha kwamba unafikiri kidunia ni temporality. Yaani maisha ni mafupi. Nikiwa natoka huko mkoani maporini ninapotokea, nikapanda usafiri mmoja, nikasikia mtu mmoja amekaa mbele yangu anasema maisha ni mafupi, nikishuka hapo nikute bia 8. Akazitaja kwa majina. Maisha yenyewe mafupi. Hiyo ni aina ya kufikiri kidunia kwamba maisha ni mafupi, twanga raha, hauishi mara mbili. Na wanafundisha kwamba hakuna kuishi tena. Na sasa naomba niwachokoze kidogo. Kama unaona wewe uko salama, hem nikuchokoze kidogo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waandishi niliwapenda sana Stark Rodney na wenzake kwenye kitabu chao Secularization, Revival and Cult Formation, wanajenga hoja kwamba utabiri kuhusu kushamiri kwa secularism, yani huu mtindo wa maisha uliopo, kumechanganya vikundi vya dini na dini. Yani leo hii ukisema dini haieleweki. Vikundi vya dini vinaonekana ni dini. Sasa naomba niwaambie ukweli wazi wazi, ukichukia chukia afu utanisamehe. Dini ni hii ninayoeleza maana yake. Dini ni njia. Soma Biblia yako yote, alafu utafika Ufunuo 14, samahani, Ufunuo imenikaa sana kichwani. Utafika Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na nini jamani? Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia. Yaani Yesu ndiye njia. Kama unapingana na Yesu na mafundisho ya Yesu, hauko kwenye dini sahihi, ila uko kwenye kikundi fulani cha kidini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye njia, tunapaswa kumfuata yeye. Sasa basi, mtindo huu wa maisha unaomkataa Mungu au unamkubali Mungu kimgongo mgongo, alafu kwa mbele tunakumbatia vitu tunavyovipenda vinavyopingana na Mungu, vinatengeneza uamsho na kuzaa vikundi vya kidini kama athari za muda mfupi. Vinazaliwa vikundi vya kidini kama athari za muda mfupi, kwa sababu watu hawa ambao wanaishi maisha ya kidunia bila kumfuata Mungu hawapendi kuonekana ni wapagani. Wanapenda kuonekana wenyewe wana dini fulani, wanapenda kwa utambulisho hako kwamba mimi ni wa dini fulani. Tuko sawa jamani? Lakini si lazima wawe committed kwenye hiyo dini. Na sasa kwa athari za muda mrefu madhehebu yanatengenezwa. Kwa hivyo kuna madhehebu leo yapo kama matokeo ya ukumbatiaji wa secular thinking, kuishi kidunia. Na unaweza kuona kwamba mimi mbona naenda kanisani? Sasa kuna shida gani unatuambia tunaishi kidunia? Mimi mbona naenda kanisani, tunasali, tunarukaruka, tunaomba. Hilo kanisa lilizaliwa na ukumbatiaji na uendekezaji wa mtindo wa maisha ambao umejikita katika kufuata mwili na si neno la Mungu. Sasa labda niwagusie kidogo kwa kifupi sana kwenye kitabu cha Ufunuo tupate muktadha wa unabii. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 14 hadi wa 16. Ninajitahidi kwenda kwa haraka lakini niko makini nieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mniombee lengo langu hilo liweze kutimia.
Ufunuo 3 mstari wa 14 hadi wa 16 unasema, nitaisoma nikiamini tuko pamoja. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Complacency, kuridhika. Naomba niendelee kusoma. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Sikiliza kwa makini kwa sababu sitafafanua sana. Limeze tu ili kama lilivyo. Wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi, na kupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu.